Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah kama yanbaghi li jalali wajhi wal azim sultani hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, ndugu zangu Waislamu, tupo tena katika kipindi chetu ambacho kinaendelea kuzindua Waislamu na kuwajulisha mengi katika hayo wanatakiwa au wanawajibika kuyajua katika dini yao. Na leo tunaendelea na kipindi cha makusudio ya Uislamu na mashekhe wetu mbalimbali tofauti wakiwa wanatuelimisha mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuyafate katika dini yake na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo na mashekhe wetu wawili, Sheikh Hafidh As-Sawafi, Sheikh As-Sawafi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum wa jazakum.
Wa fikum barakallah. Na tupo vile vile na Sheikh Muhammad Hilal Al-Abri, assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na wewe mtazamaji popote pale ulipo, tunajadili swala zima la haki za watoto juu ya wazazi wao. Napenda kukumbusha kwamba tulikuwa katika vipindi viwili vilivyopita tukijadili swala kamili la kuhusu itikadi ya Muislamu, na hasa tukimlenga huyu mtoto ili apate malezi ya kujua itikadi ya Qur'ani hasa kabla ya chochote. Sheikh Hafidh As-Sawafi, Sheikh wangu, kabla ya kitu chochote kile, nafikiri itikadi ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu, hasa tunapozungumzia kuziambatanisha na kuziunganisha ibada za vitendo na itikadi ya moyoni. Sijui utalizungumzaje hili?
Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kama tulivyotangulia kusema umuhimu wa itikadi katika maisha ya binadamu, sawa ikiwa ni mtoto au ni mtu mkubwa, mtu mzima.
Naam, ndio.
Na bila shaka kuna ishara za wazi kabisa za kuunganyika itikadi na matendo.
Naam.
Na katika ishara hizo zilizopo ni kwamba tunakutia nguzo za Uislamu ambazo zimekusanya ndani yake matendo kadha wa kadha.
Ndio.
Imeanza shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa saumi Ramadan wa haji albayt.
Ambayo ni matamshi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndio. Naam.
Nguzo ya kwanza ni itikadi,
Ndio.
shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Tukija katika nguzo za imani sita, tunakutia vile vile nguzo za mwanzo kabisa ni ile ile, an tu'mina billah, ya kwanza kabisa kalimatu tauhid.
Ndio. Kabisa. Naam.
Kwa hivyo hii inaitwa jumla tauhid. Imekuwa istilahi ya jumla tauhid kwamba ni mjumuisho uliokusanya dini yote kiitikadi na kimatendo.
Shekhe, naam. Katika kauli ya tauhid.
Jumla tauhid inaitwa jumla tauhid, inaitwa vile vile jumlatul Islam, inaitwa vile vile shahada.
Ndio, naam. Ndio.
Nayo imechukuliwa katika aya tukufu inayosema faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna,
Naam.
muaminini Allah mtukufu na mtume wake na nuru ambayo tumeteremsha.
Ndio.
Yani kumwamini Allah mtukufu na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyaamini yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli
Nayo bila shaka ni mafundisho ya kiitikadi na mafundisho ya kimatendo.
alayhi salatu. Naam. Naam.
Kwa hivyo yote haya ni tafsiri ya ile jumla.
Kwa hiyo Shekhe, unataka kuniambia kwamba wanaosema la ilaha illa Allah inamtosha mtu kumpeleka peponi, hawa labda watakuwa wanafanya makosa makubwa bila vitendo, ikiwa wana itikadi hii ya kusema mimi nimeshatamka jumla au sentence ya tauhidi bila kujipamba baada ya hapo na vitendo.
Taban, imani ndiyo sharti ya kuingia katika pepo, imani au cha Mungu vile vile.
No.
Na hii imani lazima isadikishwe kwa vitendo.
Kwa vitendo. Naam.
Yule ambaye yeye anasema kwamba mimi nimeamini, lakini matendo yake Hayendi sambamba na imani, huyu bila shaka imani yake ni imani ya kinafiki.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min.
Alayhi salatu wassalam. Mara tatu.
Mara tatu anasema, na hapa wallahi hatuamini, wallahi haamini, wallahi hatuamini.
Allahu akbar.
Akaambiwa
Nani?
khaba wa khasir, man huwa ya Rasulullah? Huyu amekhasirika na amefilisika. Ni nani huyu Mwenyezi Mungu? Akasema man lam ya'man jaru bawaiqa, yule ambaye jirani yake hakusalimika na shari zake.
Subhanallah. Asalimike shari zake.
Kwa maana hiyo Mtume Muhammad sallam katika swala hili anatuambia wazi kwamba huyu hatuamini ikiwa jirani hakusalimika na hakuchunga haki za. Kwa maana hiyo imani inafungamana na matendo, hizi ni lawazim
Ni vitu viwili vinavyokwenda sawa sawa.
inakwenda sawa sawa, kama taa na mwangaza.
Allahu akbar. Naam, naam.
Ikiwa mwangaza haupo, taa itakuwa na faida gani?
Haina faida.
Hata kama ipo unaiona, lakini haina faida yoyote.
Haina faida, haina. Jazakallah khair.
Kwa maana hiyo vile vile imani ni kama taa na matendo ya mja kufanya yaliyoamrishwa na kuepuka yaliyokatazwa ni mwangaza
Naam. Naam. Nitakurudia tena Sheikh Sawafi, jazakallah khair.
wa ile imani.
Labda niende kidogo kwa Sheikh Muhammad Al-Abri. Sheikh Muhammad Al-Abri,
Bismillah.
tunapo namsikia Sheikh Hafidh As-Sawafi amelirudia mara kadha neno imani, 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 na kama vile katika maneno yake alizungumzia kuhusu nguzo za imani. Mtazamaji, ndugu mtazamaji au msikilizaji, naona kama vile haja ambaye hajawahi kuzisikia hizi nguzo za imani, labda kidogo ungemfahamisha ni zipi hizo Sheikh?
Kama tulivyosema kwamba pointi ya mwisho alomalizia Sheikh ndo kasema kwamba iman na amalin salih, na kweli Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilus salihat walladhina amanu wa amilus salihat illa alladhina amanu wa amilus salihat, kwamba imani siku zote lazima iambatane na vitendo vyema.
Ndio, ndio, ndio. Waamilu salihat, amilu salihat, aya nyingi katika Qur'an. Naam, waamilu salihat, naam, vitendo vinavyosadikisha imani yenyewe.
Ndio.
Naam,
Kwa hivyo katika malezi ya watoto wetu, kwanza mtoto, mimi nimesomesha vioni miaka mingi, watoto wadogo wa saizi ya kati na vijana, lakini watoto wadogo tunaanza mapema kuwalakinisha nguzo za imani, tunawalakinisha na nguzo za Uislamu.
ndio, ndio, ndio. Naam, mashaallah taala.
Kwa hivyo nguzo za imani tunawalakinisha kumwamini Mwenyezi Mungu, antumina billahi wa malaikatihi, na vitabu vyake, wa kutubihi, billahi wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa bil qadari khairi wa shari, na kuamini qadar, qadha na qadar, khairi yake na shari yake.
Na mitume wake na siku ya mwisho, wa sharrihi, na shari yake.
Mtoto ana hivyo hivyo anachukua kama anakuwa anaimba, lakini inakaa katika nafsi yake tangu udogoni. Mimi mwenyewe nimeimbishwa hii chuoni, nilikuwa nikiimbishwa arkanul islami khamsa, hivi hivi tulikuwa tukiimbishwa, sawa, na nguzo za imani vile tukiimba.
Naam. Naam, naam, naam. Mashaallah taala.
Kwa hivyo tangu nilipokuwa mdogo nikiimba, zimenikaa ndani ya nafsi yangu mpaka nimekuwa mkubwa, taalamtu, nimesoma, baadaye nikajua ufafanuzi wa hizi.
Na hazitoki. Labda ulipokuja vioni kwa walimu wanaanza sema leo utazungumzia arkani, nasema ah, hii naijua, hii naijua, moja kwa moja moyoni, sababu ipo.
Lakini na zote tumeziimba kwa sauti nzuri ambayo ilikuwa ikituvutia watoto kuziimba hizi nguzo.
Naam,
Na mimi nikawa naendelea kutumia usulubu huu huu kuwasomesha wanafunzi wangu, wanaimba, basi zinakaa wao wanaona kama wanaimba.
kwa sababu uliona.
Na ndio usulubu wa maulama wengi, na ndio maana tunaona manzuma, kuna mulhatul i'rab, au sio, kuna ghayatul muradi, kuna manzuma nyingi hizi zote wameandaliwa watoto, yani kama anaimba lakini inakaa, na baadaye kidogo kidogo anakuja kuambiwa maana yake, na kila akikua anafahamu zaidi kuhusu ile imani yake.
Ndiyo, ndio, naam, ndiyo, ndio, ndio, naam, naam, zaidi,
Kwa hivyo analakiniwa hizo, alafu baadaye mtoto anafundishwa sifatullah subhanahu wa ta'ala, baadaye anapokuwa kidogo kidogo, yani kulingana na akili yake.
ndiyo, ndio, sifa za Mwenyezi Mungu.
Sifa za Mwenyezi Mungu kuna za wajibu na kuna zile ambazo ni mustahil, hawezekani Mwenyezi Mungu kuwa nazo sifa kama hizo, na ukimsifu kwa sifa kama hiyo umemsifu kwa upungufu na umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na la ilaha illa Allah, la ilaha illa.
Na kuna sifa ambazo jaiz kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambazo ndo zile sifatul fi'liya, kama vile ba'th rusul
Ndiyo, ndiyo. Labda tungeanza sifa ya kwanza Sheikh, kidogo umfafanulie mtazamaji.
Sifa gani unataka kama sifa za wajibu?
Naam, ndio. Naam.
Fa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa za wajibu kusema Allahu hayyun.
Naam. Wajibul wujud.
Mwenyezi Mungu yuko hai.
Naam.
Kwamba yuko hai, yupo.
Yupo.
Mutakallim.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema qadirun, muweza, muridun, mtaka, qadimun, mtangu, samiun, anasikia, basirun, anaona.
Qadirun. Naam.
Na unaweza kumfundisha mtoto hizi sifa na kinyume chake hapo hapo, kumwambia hayyun laysa bimayitin, qadirun laysa biajiz, kwamba hai sio mfu,
Ghaniyun
Naam.
muweza hashindwi, muridun
Ndiyo.
mukrah.
ghairu mukrah, kwamba anataka halazimishwi.
Alimishwi.
Samiun laysa biasam, anasikia sikiziwi, basirun laysa bi'ama, anaona sio kipofu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unatumia uslubu kama huo ambao unakuwa ni rahisi mtoto kukaa.
Tuseme hizi nashidi mbalimbali ambazo zipo katika mipaka iliyowekwa na Uislamu zinazungumzia arkan, na maana za madufu tu. Ni vizuri sana kuwepo katika manyumba ya Uislamu, hasa zikiwa zinawaelekeza katika kuzihifadhi baadhi ya itikadi za Kiislamu.
Uzuri mtoto kutafutiwa uslubu mzuri wa kufundishwa kile kitu kikakaa, lakini bila kutumia zile alati na vitu vingine ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaviharamisha.
Naam. Ndiyo. Alat lahu amezikataza. Naam, naam.
Sawa, sio ukamwanzisha mtoto kwa anapenda vitu vya lahu kama hizi akazizoea, baadaye akaingia katika masala mengine.
Ndiyo. Akawa mwimbaji. Ndiyo. Sasa Sheikh Al-Abri, kabla sijahama kwa Sheikh Al-Sawafi tena, samahani, labda kabla ya kuingia katika studio leo niambie kama una kisa fulani hivi, mimi nimepata tashwiki, shauki ya kupata kukisikia hicho kisa chako Sheikh.
Unajua wakati mwingine kuna faida mtoto kumlakinisha, kumfundisha itikadi na kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtajia dalili na kumpa hoja.
Ndiyo.
Siku moja ilitokezea Masr, wamekaa wanafunzi darasani, na wana mwalimu, yule mwalimu mulhid
Naam.
akaanza kuambia wanafunzi wake, meza mnaiona? Wakasema tunaiona. Kwa hivyo ipo? Wakasema ipo. Mimi mnaniona? Wakasema naam, tunakuona mwalimu. Kwa hivyo nipo? Nipo. Akauliza, Allah mnamuona? Wakasema hatumuoni. Akasema basi hayupo.
Hayupo.
Akasimama mtoto mmoja akaambia, maalim, nataka nikuulize swala. Akasema uliza. Akaambia, maalim, mimi unaniona? Akaambia naniona. Kwa hivyo nipo au sipo?
Nipo sipo? Aha.
Akaambia upo. Akaambia, maalim, wewe una akili? Akaambia naam, akili ninayo. Unaiona akili yako?
La ilaha illa Allah.
Akasema sioni. Akaambia fa anta majnun, wewe mwendawazimu wewe mwalimu, hutufai.
Subhanallah ta'ala.
Kwa hivyo kwa vile amefundishwa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na amepewa na adilla, kwa hivyo akaweza kumrudi mwalimu wake mara moja na kuonekana kwamba mtu ambaye anataka kuwapotosha watu.
Aha. Ana uhakika. Mashaallah ta'ala. Mashaallah ta'ala. Sheikh Sawafi, au kwanza kabisa Sheikh Al-Abri, kisa kizuri sana na kina mazingatio makubwa na inaonyesha uwerevu wa huyo kijana alipomjibu mwalimu wake.
Na
Sheikh, maneno kwako itikadi. Bado tupo katika kuzungumzia masala ya itikadi. Itikadi ili iwepo na iendelee katika nafsi ya mtoto. Unawahusia nini wazazi ikiwa wao mafundisho yao yanakwenda kinyume labda na yale wanayofundisha watoto wao, hasa tukizungumzia masala kamili ya itikadi? Kwa mfano labda ili nikufafanulie darsa, huenda mzazi swali samahani, huenda mzazi akawa anamfundisha mtoto wake kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini mara tu mzazi anapopata maradhi anategemea ushirikina na mingine kama hayo.
Kwanza
Labda swali langu na umelifahamu.
Kwanza usia wangu mimi au kwa wazazi wajue kwamba wao ni kudwa watoto wao, kwamba wao ni ruwaza kwa watoto wao.
Na hapo sasa ndio mfano.
Naam. Allah mtukufu alipotuelezea mmoja katika wazazi kwenye kitabu chake Luqman alitumia njia gani kwa mtoto wake? Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa yaidhuhu Alitumia uslub wa mawaidha, alitumia uslubu wa taban, uslubu wa mawaidha ni uslubu wa kukinaisha.
Aidhuhu. Na Akimpa mawaidha. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo, kwanza usia wangu kwa wazazi, watumie wawe na watoto wao katika uslubu wa kukinaisha, watumie uslubu wenye kukinaisha, hikma na mawaidha mema, na kumpa mtoto nafasi na yeye ya kuweza kutoa alionayo, ili kujua wewe pahala gani natakiwa mimi kuweza kusahihisha.
Hikma na mawaidha mema. Naam. Ushauri wake amefikia penye upungufu labda. Ndiyo.
Pili, mzazi asifanye haraka, pengine suala ambalo napona mtoto wake halijui.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo suala lile alichukue, amuone yule ambaye mwenye maarifa ili kuweza kumpa ufafanuzi, kumfahamu.
Kwa hivyo unalikataa kabisa swala la kumfundisha mtoto kitu ambacho mzazi kwamba kwanza hajajipamba nalo, au jambo ambalo labda mzazi anaenda kinyume.
Taban, kila kitu kina wajibu wake.
Naam.
Kujipamba mzazi na mazuri ni wajibu wake wa binafsi, na kumfundisha mtoto mazuri vile vile ni wajibu wake mbele ya Allah mtukufu.
Lakini yeye kwanza awe mfano.
Kwa hivyo ndio anatakiwa awe mfano, kwa sababu vipi utamwambia mtoto wako kwamba ukweli ni mzuri na uongo ni mbaya, wakati anakuona wewe baba unadanganya muongo?
Ndio point nataka kufikia.
Ataona hii ni kudanganywa na mimi vile vile.
Naam.
Kama ni mbaya, mbona anautumia baba? Ananiahidi kitu hanipi,
Ananilazimisha nikasali yeye mwenyewe hasali.
yeye mwenyewe hasali.
Subhanallah.
Kutokana hapa uslubu kuinaisha, kwamba mtoto ajue elimu kwa dhati ya elimu.
Kwa sababu ya fath al-madarik, kujua.
Kwa Allah mtukufu kwenye kitabu chake katika cha Luqman alayhi salam vile vile, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma
Laysa laka bi. Naam. Naam. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa.
wa sahibhum fi dunya. Kwa maana hiyo mzazi na mipaka yake vile vile,
Naam.
ikiwa ni kutiiwa na tiiwa katika yale ambayo hayana maasi ya Allah mtukufu ndani yake.
Naam. Naam.
Ama pakiwa na maasi ya Allah mtukufu hawezi kutiiwa. Kwa maana hiyo anatakiwa mtoto afundishwe elimu kwa dhati ya elimu. Wakati huo mzazi ahisi kwamba mtoto anahitaji kudwa, ruwaza njema kwake yeye, kwa maana ni masulia vile vile mbele ya Allah mtukufu.
Kullu ra'i mas'ul an ra'iyatihi.
Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa siku ya Kiyama kuhusu kile ambacho anakichunga.
Naam, naam, naam. Naam. Jazakallah khair Sheikh Hafidh As-Sawafi kwa hayo uliyofikisha.
Barakallah.
Na elekeza swali langu tena kwa Sheikh wetu Sheikh Muhammad Hilal Al-Abri. Sheikh Muhammad Al-Abri, katika jamii kama alivyozungumza Sheikh Sawafi kabla kidogo kwamba masulia na wazazi ni qudwa, ni ruwaza na mfano mzuri mbele ya watoto wao. Kama tunavyojua mzazi ambaye ni baba anakuwa muda mrefu hayupo nyumbani na anayebaki zaidi na watoto ni huyu mama. Lakini mama na mwanamke kwa ujumla ni kiumbe dhaifu, na udhaifu wake unampelekea katika wakati fulani kwenda katika pahala huenda hapamridhishi Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, anaweza kuwa mama huyu kweli amejitahidi katika kujenga itikadi kwa watoto wao, kwa watoto wake hadi wamekuwa kwa kiwango fulani madhubuti katika masala hii, lakini anapokuwa labda ameugua maradhi fulani na akasikia kwamba mtaani kuna mganga, huenda mganga kama mshirikina au mchawi, na akafanya pupa na haraka kwenda kutibiwa na waganga asiyokuwa na uhakika nao. Sijui shekhe, unaliwekaje sawa hili jambo ili mama awe ni mfano mzuri kwa watoto, kama nilivyosema anakaa muda mrefu na watoto wake?
Ile kama tulivyozungumza mwanzo, wakati ambao tuna katika vipindi vya mwanzo ambavyo nimealikwa, tulizungumza kwamba jambo la mwanzo, haki ya mwanzo ambayo ni muhimu kabisa kabla mtoto kuzaliwa, atafutiwe mama ambaye mwenye kufaa kwa ajili ya malezi mazuri.
Na mama na ndio ndio ndio.
Kwa hivyo huyu mama anatakiwa anaujua Uislamu, anaijua dini, ana itikadi iliyokuwa nzuri, ndo mama wa kufaa kuoa na kupatia watoto wa Waislamu wa kweli.
Naam.
Unaona, lakini sasa wakati mwingine anatokezea mtu ndo akapata mke kama huyo alokuwa hajui dini au hajui itikadi.
Naam, afanye nini shekhe?
Kwa hivyo mwanamke kama huyu anatakiwa vile vile aelimishwe, Aelimishwe na mumewe, au kama anaenda katika madaris anafundishwa itikadi, kama kuna mihadhara mashekhe kama nyinyi mnatoa, wanapelekwa wanasikiliza, kujenga ile itikadi yao, kwa sababu binadamu wengi wanawake wenye kufanya hivi ni wale wanawake wajinga ambao hawajui itikadi, hawajui nini Uislamu, hawajui nini shirki, na wanaenda kwa mambo ya kipumbavu pumbavu tu, wanaenda kule kwamba mume wangu nimweke hapa katika mkono, kwamba labda kama ana mke mwingine amwache asimpende,
Naam, naam. La ilaha illallah. Asiongeze wa pili.
masala kama hayo ndio ambayo yanaingiza katika shirki.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na mara nyingi vile vile unapokuwa na shida ndogo tu, wakati mwingine wanakimbilia mahala kama huko, ambao wakifika pale tena wanaanza kupigiwa ramli na nini. Haya ni mambo kinyume na mafundisho ya Uislamu.
Subhanallah. Huenda wengine wakawa hawana kitu, lakini wakifika pale anasema na mimi nisomewe, labda na mimi nina kadha na kadha, lakini hakika wao ni wazima.
Na kusema kweli kwamba nafsi kawaida, shetani anatafuta pala penye udhaifu, na mara nyingi nafsi ya mwanamke ni dhaifu, na ndio wengi katika wanaopata ugonjwa wa wasiwasi au kupatapata wadudu wadudu, ikabidi mpaka kusomea.
Naam. Naam.
Wengi wanakuwa wanawake kwa sababu wao wenyewe nafsi zao ziko dhaifu, hazikuwa imara, na wengi wao vile vile watu wanaishi bila nyiradi, hakuna adhkari za asubuhi, hakuna adhkari za jioni, watu tu wanaishi hivi hivi.
Dhaifu. Naam. Subhanallah.
Lakini ala kuli hali kwamba kadiri mtoto atakapokuwa na itikadi iliyokuwa sahihi, ndio kadiri atakapokuwa Muislamu wa kweli aliyekuwa imara.
Huenda hata mama akimwelekeza pakosa, huenda mtoto mwenyewe akakataa.
Na naam, na vile vile kwamba na kadiri inapokuwa hii imani dhaifu, mfano akapewa itikadi sio iliyokuwa sio sahihi, akapewa matarajio kupita kiasi, msimamo wake hatakuwa mzuri, kwa sababu anatarajia pepo hata kama hajakaa sawa.
Naam, naam, naam.
Umefahamu? Au na akivunjishwa ana vile vile akikatishwa tamaa, vile vile atakuwa mtu ambaye amekata tamaa vile vile.
Anaona kwamba yani kama wanavyosema kharbana kharbana, imshaharibika, kwa hiyo haina haja kufata wala kuelekea.
Ndio. Kwa hivyo atakapopewa itikadi iliyokuwa sahihi ndio atakuwa Muislamu imara aliosimama katika mstari unaotakiwa.
Lakini mama na baba vile vile wawe ni mfano wa kwanza katika kutekeleza mafundisho yao.
Kwa sababu anampeleka chuoni, shekhe anamsomesha, lakini sasa wale wazazi ndio wasimamizi. Siku moja kuna mwalimu wangu chuoni, nikamkuta anampiga mtoto.
Naam.
Vipi, anakosa gani? Akanambia bwana, hawa tunawafundisha hapa kuvaa hijabu na nini, juzi nimemkuta mtaani kule kavaa kaptula tu huyu mtoto.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lakini ile kanunuliwa na mzazi wake na kavaa babake na mamake anamuona. Kwa hivyo wewe shekhe unafundisha kule chuoni, ukifika kule anapigwa na chini, anapewa, anavaa kaptula mtoto wa kike, basi au nguo imekatika huku.
Subhanallah. Na labda subhanallah taala, yani wazazi ni wasaidizi wa walimu, sio kila kitu madrasa madrasa madrasa.
Ndio.
Ndio maana nasema at-tarbiya wa ta'lim
Kule madrasa anapewa fikra, utekelezaji anatakiwa asimamiwe nyumbani.
na sahihi. Ndiyo, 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 ndiyo. Labda ndugu yangu mzazi, umesikiliza hasa hii ya mwisho, wewe lazima uwe msaidizi wa walimu shuleni katika kutekeleza yaliyoandikwa maandishi vitabuni na yaliyokuwa katika Qur'ani yawe vitendo au Qur'ani katika nyumba yako ni vitendo vyenye kutafsiriwa, ili nyumba yako iishi kama inavyotaka Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi hapa leo tumetosheka, na nafikiri tutakutana tena na tena biidhnillahi taala kama Mwenyezi Mungu atupa uhai katika vipindi vyetu, vipindi vya Waislamu wote katika channel yenu, channel ya Istiqama, tukiwa daima na abada tuna mashekhe wetu ambao wanakuja hapa kutuelimisha. Katika kipindi cha leo, ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa na shekhe wetu Sheikh Hafidh As-Sawafi. Tunakwambia Sheikh As-Sawafi, jazakallahu khair wa fi mizani hasanatik wa shukran.
Barakallahu fikum wa jazakum khaira wa nasallahu subhanahu wa ta'ala tawfiqa lana wa lakum.
Amin, amin. Na Sheikh Muhammad bin Hilal Al-Abri alikuwa na sisi katika kipindi cha leo na kisa chake kizuri, kama kimekupita ukitafute ukijue, kwa sababu kina mafundisho mengi. Sheikh Muhammad bin Hilal Al-Abri, jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu ajalie hayo katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama na akupe maisha mema wewe na mashekhe wako. Nakwambia shukran wa jazakallahu khair.
Ahsante, barakallahu fik, jazakumullahu khair.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, nasema baki na sisi katika vipindi vyetu ambavyo vitaendelea biidhnillahi taala. Tutakuwa katika channel yetu, channel ya Waislamu wote ulimwenguni. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Tumerudi tena ndugu zangu watazamaji, nawaambieni assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Walikuwa hapa Sheikh Hafidh As-Sawafi na Sheikh Muhammad Amri ambao waliendelea kutuelimisha na kuzijua haki za watoto. Kwa nini watoto? Kwa sababu watoto lazima wapate haki zao ili tupate watoto ambao au jamii ya Kiislamu itakayokuwa inajua maadili ya Kiislamu, inafuata sunna na inafuata Qurani kabla ya sunna, na sunna vile vile zikiwa ni mwongozo na taa inayoelekeza katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Na leo tupo na Sheikh Saud Al-Hashimi katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, sehemu ya maswali na majibu. Namwambia Sheikh Saud Al-Hashimi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Saud Al-Hashimi, wazazi na watoto wao wapo katika nyumba ya ndoa, nyumba ya ndoa ambayo inatakiwa iwe ina mipaka, ifate amri za Allah na ikatazike kwa makatazo ya Allah. Lakini kuna maswali yanakuja, hasa tunaishi na katika zama za teknolojia, teknolojia ambayo tunaogopa lisio ni teke linalokuijia, liwe ni teknolojia kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, itufaidishe sisi Waislamu, hatimaye Uislamu utumie mitandao hii na teknolojia hii katika kuendeleza gurudumu la Uislamu mbele. Swali ambalo linakuja Sheikh Saud Al-Hashimi, vipi watoto au vipi wazazi, kwa sababu ni swali linahusu wazazi. Wazazi nauliza, vipi tutaweza kuwaelekeza watoto wetu katika yale yanayomridhisha Allah, ikiwa ni katika masala ya television, TV, luninga au ni iPad au simu za mkononi? Sheikh.
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba kila la khairi na tufungulie lilikuwa lina khairi.
Amin ya rabbil alamin.
Hakika suala la teknolojia au kama ulivyolileta hakika mara kwanza kuisikia, lisiwe teke na kuijia, ni masala muhimu sana, na wazazi wanatakiwa wawe wanajua mipaka ya kuwaruhusu watoto wao jinsi ya kutaamal au
Teknolojia ndio, ndio utumiaji wake, naam,
kutumia hiyo teknolojia iliyokuwa sasa hivi.
ndio
Taban teknolojia ni kama wanavyosema mashekhe ni silah dhu haddin, kisu ambayo na makali upande mbili.
makali pande mbili,
Kisu unaweza ukakitumia katika halali kukata vitunguu na inavyojulikana kazi yake, na inawezekana subhanallah waliyadhu billah mtu akitumia katika kuua na kudhulumu au kuiba kutumia hicho kisu.
chinjia, naam, la ilaha illa anta, subhanallah,
Kadhalika hii teknolojia inayo madhara na kadhalika na manufaa.
ndio,
Na kwa masikitiko tunasema wazazi kabla ya kununua hivi vyombo au hii teknolojia ya leo, ikiwa ni TV au kuwaruhusu watoto kutizama TV au kuwanunulia vifaa vile, hawaulizi mashehe kwa kadri gani tunaweza sisi kuwapa au uhuru gani mpaka wa kiwango cha uhuru katika watoto kutumia hii teknolojia iliyokuwa sasa.
naam,
Nikija teknolojia iliyokuwa toka zamani tumelelewa nayo sisi na inaendelea mpaka leo, haya mambo ya television, haya mambo ya kompyuta na iPad na mambo ya simu za mkononi yamekuja siku za hivi sasa.
television, simu za mkononi hivi sasa,
Lakini tukizungumzia TV kuna mwanafikra mmoja Mjapani anasema, nipe TV nitakusukia wananchi kama unavyotaka, kwa sababu TV ni kama yani
mlezi mwingine,
mlezi mwingine, na ina effect, ina uzito katika kumwelekeza mtu kwa njia ya ajabu sana. Ndio maana baadhi ya ulama utashangaa, au labda wasikilizaji na waonaji watashangaa, kwa baadhi ya ulama hata walitafsiri Almasih ad-Dajjal kuwa ni TV.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam, naam. Yani ilifikia hadi kwa sababu walivyoona hatari Ya TV ikiwa haikutumiwa kama inavyotakiwa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
TV inaweza ikamfundisha mtoto, kwa sababu mtoto anakuwa ni fresh, anapokea chochote, bado tupu ni kama vile wanavyosema database.
Akili yako bado tupu inajaa
Tukizungumzia kitu kuna hard disk ambayo ipo mpya sasa hivi haitupu, inaanza sasa kumemorize haya, unaanza kuijaza.
mwanzo hard disk tupu na unajaza unachokitaka. Naam, naam,
Sasa mtoto akili yake inakuwa ni kama hiyo hard disk au database ambayo inapokea sasa.
naam, ndio,
Na mtoto kawaida anajulikana ni mtu wa kuiga. Kwa hivyo atachokiona pale anaweza akaenda kukijaribu katika maisha, mbali ya kuwa yeye kujua ile ni kweli au si kweli.
ndio, ndio, ndio.
Kuna watoto walisababisha ajali kwa watoto wenzio kwa kuwafungulia mashine ya kufua nguo.
Subhanallah.
Kwa sababu gani? Walikuwa wanatizama zile katuni ambayo naona Tom and Jerry, sijui Tom kaenda kwa Jerry kajificha katika ile mashine ya nini, na yule akamwasha, ikazunguka akatoka kama vile kakoga.
Washing machine
Kumbe walivyoenda kucheza ule ule mchezo ikasababisha yule mtoto kufa, kamwingiza katika ile mashine.
kamwingize kwenye washing machine, kazungurusha. La ilaha illa anta.
Naam. Na hatari ya hii yani hizi habari hasa na vitendo vinaotumwa katika kartuni, hasa naizungumzia kartuni kwa sababu kuna kartuni ya kumfundisha mtoto wema na kuna ingine ya kumfundisha kuwa mtu mjeuri na kadha. Imefikia mpaka kuna Mwamerikani alikuja katika nchi ya Kiislamu, sio nchi za kikafiri, nchi za Kiislamu, akafungua channel. Siku zile ilikuwa hamna mambo ya dish, ilikuwa channel mbili tatu tu.
Channel baria tunasema sisi labda.
Sasa kwao yeye Amerika ilikuwa imeshaanza mambo ya dish, na ile dish kuileta katika ile nchi ilikuwa ina gharama kubwa sana. Alivyokuja kumwekea mtoto wake, kumwashia TV kutizama zile kartuni, aliizima haraka, akasema, nyie kartuni zenu zinafundisha violence, zinafundisha mtoto kuwa mshari, kwa sababu yote ni kupigana visu na kukimbizana na mabomu na kadha na kadha.
La ilaha illa anta. Mabomu pasua
Akasema ikabidi yule Mwamerika aende alipe pesa chungu nzima ailete dishi katika ili amwelekeze mtoto wake atizame.
nchi.
Ikiwa huyu sio Muislamu na kafikiria jambo kama hili, vipi sisi leo Waislamu tunaachia watoto wetu bila remote control?
Remote control mkononi.
Bal sio hivyo tu Sheikh Rashid, sisi tumeona watoto ndio wanaamua nini cha kutizama.
La ilaha illa anta.
Baadhi ya nyumba utakuta mtoto ndio yeye anaamua kitu cha kutizama, na wazazi pale tu wamekaa wanacheka, wanasema hivyo tutizame, na hawajui zile message, zile barua zinaotumwa, sumu inaotumwa katika TV.
Kalia kidogo. La la la, subhanallah. Sumu.
TV yani hasa hizi program za kartuni, sio zote. Ilifikia mtoto kuulizwa nani aliokuwa na nguvu zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyoulizwa swali Allah subhanahu wa ta'ala akasema la, Mickey Mouse ana nguvu kushinda Allah. Kwa nini?
La ilaha illa anta. Subhanallah.
Kwa sababu ile Mickey Mouse ilikuwa inatuma barua au message ya sumu za kuonesha yeye ndio ana saidia waliokuwa nini, anapanda paka mwezini, anafungua sijui kifua na hakadha.
Anarudi
Kwa hivyo hatari ipo kubwa sana katika akida na katika vitendo vya huyu mpokeaji, mtizamaji ataukaa macho yake bila kuelekezwa nini cha kutizama na nini sio hakifai kutizama.
katika aqida. La ilaha illa. Sheikh Saud Al-Hajmi, kwa sababu ya wakati utatusamehe, nafikiri labda hili swala litaendelea bado. Sheikh, tuna simu za mkononi, tuna magames yapo katika ma iPad, matabu, manini, yote haya nataka Sheikh kidogo utufungue akili na vile vile wazazi ambao wanatazama sasa hivi wapate kujua ubaya wake. Mimi sasa hivi nipata faida kubwa sana Sheikh Saud, jazakallah khair, hasa tukijua kwamba haya makatuni labda watu wanahisi kama ni michezo tu labda au ni kuburudisha au kuacha watoto Wapate kile ambacho cha kuwapotezea wakati wa wazazi wanashughulika, lakini kumbe shekhe zina athari zake mbaya sana.
Inshallah, inshallah. Naam.
Na jazakallah khair, tumejua hayo. Nafikiri ndugu yangu mtazamaji, ewe mzazi, masuhulia kubwa, hasa ukijua kuna baadhi ya makatuni yanaharibu itikadi ya watoto wako na kujua kwamba yupo aliyekuwa ana nguvu zaidi kuliko Allah, ana uwezo zaidi kuliko Allah. Ona hatari hiyo. Kwa hiyo lazima wewe utakuwa unaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, umepandikiza nini katika nyoyo na akida za watoto wako. Sheikh Saud Hashmi nakwambia jazakallah khair, lakini nakwamba kipindi kijao tuendelee tumalizie haya maswali kwa sababu tupate kutuzindua sisi wazazi ambao tu ni wasikilizaji wenu na mashehe wetu.
Amin. Inshallah, inshallah, inshallah.
Jazakallah khair Sheikh Saud.
Barakallahu fik. Amin wa iyyak.
Na wewe ndugu yangu mtazamaji, hadi hapo kwa sababu ya wakati nakwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.